Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.
Ebana, mambo vipi? Hii ni Limo Media. Mimi wananiita Rehema Kavishe. Ebana, ishi kubwa ambayo nimekutana nayo ikiwa ina roll up kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mastaa wetu. Hapa namaanisha upande wa mastaa, macelebrity wetu wanaoisumbua sana au kuikamatia mitandao ya kijamii hasa kule Instagram. Kwa tunajua Instagram ndio mtandao ambao unasumbua sana katika all social network. Lakini kama unavyojua wasanii au watu maarufu kuongelewa ni kitu cha kawaida kabisa kwenye nchi au sehemu yoyote ile, awe star wa kiume wherever the case, au awe wa kike. Ebana, kwa TZ wako mastaa kadhaa ambao hao kushika au kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kitu ambacho ni cha kawaida sana. Wengine wakizungumziwa juu ya kazi zao, iwe music, movie au umodo. Lakini pia wengine wakizungumzia juu ya uzuri wao pamoja na mavazi, na vile vile wengine wakizungumzia juu ya mahusiano yao ya kimapenzi. Anyway, on point sasa ni kwamba katika mitandao ya kijamii right now watu wengi wamekuwa wakijadili picha ya utata au picha yenye mashiko ya mwanadada star kutokea kiwanda cha Bongo Movie. Hapa namzungumzia Irene Uwoya ambaye bana yeye mwenyewe binafsi alidropisha kwenye official account yake ya Instagram. Na wengine huko wakiwa wanaijadili na kuiongelea kuhusiana Irene, wakisema ni nzuri na pia ni mwenye picha fulani vya amazing amazing, lakini pia za kustaajabisha. Picha hii sasa ambayo Irene aliiachia kwenye mtandao wa Instagram imekuwa ikijadiliwa na watu wengi sana juu ya tattoo yake mpya ambayo inaonekana sehemu fulani vya nyuma ya maumbile katika paja lake, lakini ikiwa inaonekana hii tattoo ipo chini kidogo ya makalio. Hapa nazungumzia wowowo. Lakini mijadala mingi imekuwa kwa nini amechora bastola na vitu vingine kaa hivyo, kwa picha hiyo imechorwa kibastola fulani hivi kama unavyoona hapo. Lakini pia swala kubwa zaidi ambalo limekuwa likiongelewa na wengi ni kujiuliza, je, nani alipata fursa ile ya kuichora ile tattoo katika eneo lile? Anyway, mtazamaji wangu, nawe pia una nafasi ya kusema chochote juu ya picha hii na tattoo mpya ambayo ameichora mwanadada kutokea kiwanda cha Bongo Movie, namzungumzia Irene Uwoya. Niachie comment yako hapo chini, wewe unachukuliaje bwana swala hili, na mimi nitaisoma mubashara kabisa. And now usiache kucheck na sisi kwenye all social network. Hapa naizungumzia mitandao ya kijamii Facebook, Snapchat, Twitter, lakini pia Instagram @LimoMedia. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike. Ukishare utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, mimi jina langu wananiita Rehema Kavishe. Ukiniita Young Ray utakuwa umetisha zaidi. Natokea hapa hapa Limo Media. Bana, msimamo wangu ni ule ule, usiache kusubscribe. Ciao.